Hizi ni update za Rosemary Muthoni, yule msichana wetu mwenye aliweza kuchinjwa na bwana yake hadi kukufa huko maeneo ya Juja tarehe 6 on Saturday guys. Huyo msichana guys, watu mmekuwa mkiuliza anazikwa lini. So nimeweza kukuja hapa guys ili niweze kuwapatia updates. For those people ambao mnashindwa ni Rosemary mgani, bila shaka huyu Rosemary ni yule mwenye aliuliwa na bwana yake, bwana kwa jina Gabriel Ng'ang'a. Huyu bwana inasemekana guys alipatananga na Rosemary kitambo sana, wakazaa na yeye mtoto, na huyo mtoto wao alikuwa kijana na alikuwa na umri wa miaka 4. So inasemekana ya kwamba huyu Rosemary anafanyanga kazi huko Nyamakima na mama yake, unaona, na sometimes anapotokea kazi anatokeanga late. So hiyo siku ya Saturday inasemekana alifika kwa nyumba saa 6 na bwana akamurukia na akamuchinja, unaona, akamuchinja. So baada ya kumuchinja, ladies and gentlemen, mfanyakazi alijaribu kusaidia mdozi wake ambaye ni mama wa nyumba asichinjwe, lakini hata yeye pia akajipata amekatwa pia mkono pale na ile kisu ambayo ilikuwa imenolewa vizuri. Na unajua hii kitu ikifanyika mchana yake, huyo bwana ya Rosemary alikuwa amekuja kuwatch movie. Kuna mtu alimwambia kuna movie fulani hapo hivi ya kuuana mzuri. So alipokuja kwa nyumba akaambia mfanyakazi akiwatch kipindi na mtoto, nipatieko tu remote ni watch movie moja alafu nitakurudishia. So akaweka movie ya horror akaona, na alipomaliza kuona akajipanga panga pale. Bibi alipofika akatumia ile style yenye aliona ule mwanamke kwa movie akiuliwa nayo, so akaamua kuitumia kwa bibi yake, na hivyo ndivyo alimuua. So baada ya kumuua guys, hii familia guys, inasemekana mwili ya mtoto wao iliweza kupelekwa kwa mochari, na huyu mwanaume pia inasemekana pia aliweza kupelekwa hospitalini kuweza kupimwa akili kabla aweze kufunguliwa mashtaka, kwa sababu kisanga kama hicho kufanywa na binadamu inasemekana si jambo la kawaida, unaona, si jambo la kawaida. So hawa ni watu na ambao wamekuanga tu na misunderstanding. Msichana inasemekana alipopatana na huyu mwanaume, msichana alifika tu mahali akaanza kudevelop tu makalio, akaanza kumea kumea kumea, kukuwa na mzuri, akaanza kujipaka mafuta mkorogo, msichana akakuwa mweupe sana mpaka mwanaume akaona huyu mwanamke mrembo namna hii ni wangu. Jamaa akaanza kuona ni kama anaota. Saa zingine anajichuna, aamini ati mwanamke mrembo kama huyo anaweza kuwa wake. So wakati mwanamke anachelewa tu kidogo, jamaa anaanza kukunywa pombe akiimagine tu ai bibi yake akicheat na wanaume. Anaanza tu kuimagine, imagination tu ati bibi yake analala na wanaume. Mpaka ikafikia mahali akaamua kumuua. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Na unaona huyu ni madamu ama huyu msichana alikuwa tu na mama peke yake. Na baba ya huyu msichana guys ndio tu alikuwa amekufa, alikuwa tu ndio amekufa 2 months ago. Hata bado hata hajamaliza kuoza kwa kaburi. Mwanaume naye pia anaua tena mtoto wake. Watu ni wanyama, wanaume wengine huku nje, sijui walilelewa aje. Mwanamke kama unaona mwezani, my friend, wachana na yeye. Wanawake ni wengi. Mbona uwe mwanamke? Mbona umuue? If you can't be with me, then no one else will be with you. Na hauna hata evidence ati ya kwamba anakucheat. Ni imagination tu zako ndio zinakuambia kwamba amechelewea kwa wanaume, which is very wrong. Si hata ungepigia mama yake simu muulize, "Hey, mam, ni aje? Rosie yako hapo?" Lakini wewe unamhesabia dakika. Kwani unikuulize, hii barabara ni yake? Thika Road, Thika Road na venye inakuanga na jam. Thika Road unaweza toka tu town vizuri, gari inakuja tu vizuri. Sasa zile tunataka tu kufika tu nyumbani, accident ndio hiyo. Accident. Na unajua gari kunapokuwa na accident zingine zinaingia kwa vichaka, kila mtu anataka kwenda nyumbani. Na the more wana overlap, the more wanafunga kila kitu. Wale wanatoka huko chini wana overlap wakikuja juu, wale wanatoka juu nao wana overlap wakienda chini, alafu kunafungana. Kukishafungana inaweza hata chukua hata 5 hours kabla hiyo barabara iweze kutafuta solution. Ndio zile gari za huko nyuma ndio zitaanza kurudishwa nyuma polepole, nyuma polepole, nyuma, zitafute njia zingine zipite na huko. So kabla ufikiwe wewe mwenye ulikuwa karibu na accident, utakuwa umekawia sana, utakuwa umekawia sana. So inasemekana ya kwamba hiyo Saturday huyo madamu wetu alitoka Nairobi na gari ambayo ilienda ikisimama simama kwa barabara mpaka akafika nyumbani saa Saa 6 na alitoka town saa 4:30. So inasemekana ya kwamba hii tarehe 17 hii mwezi wa 9 ndio candle lighting yake inafanyika, na inafanyika Juja na Kayole. Kwa watu wa Juja, venue itakuwa pale Vatican Plot, mahali ambapo walikuwa wanaishi, na hii ya Kayole itafanyika mahali panaitwa Mofa near AIC Church. Unaona? So karibu na AIC Church ya Kayole, hapo ndio mahali candle lighting itakuwa inafanyika. So Kayole ndiko mahali mama ya huyu Rosie anaishi, na Juja Vatican Plot ndio mahali Rosie alikuwa anaishi na bwana yake. So watu wa pande hiyo lazima watakuwa na candle lighting yao, na watu wa kwa kina mama watakuwa na candling yao. So hiyo yote itakuwa inafanyika tarehe 17 hii, tarehe 17 hii yenye tunaona hii. So kama uko hiyo area, tafadhali unaweza enda masaa ya saa 12 juu hizo venue itakuwa mwendo wa saa 12 jioni, unaona. Na tarehe 19 ndio siku ya burial, unaona, ndio siku ya burial. So atakuwa anazikwa nyumbani kwao, unaona, nyumbani kwao, na atazikwa anazikwa kando na kaburi ya baba yake huko maeneo ya Rwathia, Kangema, Murang'a County, unaona. So watu wote ambao mwenye mko hapa hivi guys, mtapata updates kutoka kwa candle lighting. Mipango itapangiliwa pale vile watu watapatana kwa mochari, kwa sababu unasikia ameweza kuhifadhiwa katika mochari ya huko Thika. So watu watakuwa wanatoka Thika mochari wakienda wapi? Wakienda kwa matanga. So unaona kutoka Thika mpaka Murang'a si mbali. Murang'a iko tu nyuma ya Thika, unaona hapo tu nyuma ya Thika. So ladies and gentlemen, it is very painful. It is very painful sana sana sana. Sasa huyu mama aliwachwa na bwana yake miezi 2 iliisha, hata hajamaliza kugrieve. Huyu mama hata haongei sana, hata ukimuongelesha haongei sana, kwa sababu hana hizo nguvu, kwa sababu amepoteza watoto watu wake within 2 months, baba na mtoto ameenda. Unaona, utaongea namna gani? Huyu mama hata ile depression ako nayo ni mbaya sana, ni mbaya sana. Imagine guys, na venye mtoto msichana my friend anakuanga na mahitaji. Mtoto msichana, ai, mtoto msichana kulea, kuzaa mtoto msichana my friend. Mtoto msichana my friend, kabla huyu mtoto amalize miezi 9 kwa mimba, kwa tumbo, umzae, umlee, hizo pupu, wakati anapupu kumbadilisha diapers, wipes lazima ununue, wakati unampitisha kwa hizo sehemu zake unapanguza, ni very very traumatized. Yani kwa mwanaume ambaye ushawahi kuachiwa mtoto msichana umpanguze na umesahau mtoto amepupu, amepitisha, amekojoa pia kwa hiyo mapupu, mpaka kinyesi ikageuka ikabadilika kuwa uji na ikaanza kumuingia tena. So kupanguza, unakuta mtoto amechomeka vidonda, yani ni very traumatizing. So you can imagine mtoto umempitisha kwa hiyo stage, umemsomesha kutoka class 1 mpaka akamaliza 8, umemsomesha ameingia high school, umemsomesha umemuingiza university ama college, mtoto amemaliza. Mwanaume huko kwa college amepatana tu naye from nowhere, ameanza kumdanganyililia, ameingia box yake. Wewe ukienda kushtukia mtoto wako anatapika, ako na mimba, hata hauna time ya kumadvise, already ashapachikwa mimba. So wewe utafanya namna gani? Utaacha mtoto wako akuja azalie kwa nyumba tena, na bado ujue huyu msichana already ashazoea mapenzi, aende tena azalishwe mtoto mwingine huko tena na mwanaume mwingine? So inabidi kama huyo mwanaume ako ready ku move in na huyo mtoto wako, unawapatia tu baraka, unawaambia ni aje move in. Na unaona ni hawa ni watu wamekaa miaka 4. Hawa ni watu wamekaa na miaka 4, lakini huyu mwanaume kumbuka, hakukuwa mature enough wa kuoa. Hawa ni watu walipatana wakafanya tendo la mapenzi bila protection, wakapata mimba, wakaanza kuishi, hawaelewi hata jinsi ambavyo mtu anafaa kuishi na mwenzake. Kwa hiyo kwa hizo ma relationship kunakuwa tu na misunderstanding kila saa, kugombana, vita za hapa na pale, vita za hapa na pale, mpaka inafika mahali hawa watu Wanauana ama mmoja anadunga mwenzake na kumuua, kwa sababu hawa ni watu ambao waliingia kwa ndoa bila ya ufahamu, na kwa sababu huyu mwanaume hata kama alikuwa amemuoa, tujui kama alikuwa amepeleka mahari, kwa sababu relationship nyingi sana Kenya zinakuanga za come we stay. Unaona, wewe kuja tukalishane. So kama kutakuwa na pesa huko mbele mbele ndio tutapeleka mahari. So in most cases unakutanga mahari zinapelekangwa wakati bibi amekufa, ndio mahari zinapelekwa, unaona. So na hakuna vile ambavyo familia ya huyu kijana wangepeleka mahari kwa kina msichana na ili hali kijana ndio amemuua. So there is no way mtu amekuulia mtoto na pia una accept tena mahali yao na ati unawapea tena mtoto mwenyewe wajizikie. Hiyo haiwezekani my friend. Hao ni maadui. Hata ikiwezekana hata wazazi ama familia kina kijana haifai hata kuja kwa hiyo matanga. Juu the more mama atakuwa naona hiyo familia atakuwa na get more aggressive. Unaona? So ifai hata wakuja kwa hiyo matanga kwa sababu wamekuulia mtoto wako. That is the only way. Wewe kama mama ama nyinyi kama familia mnaweza sikia mkiwa relieved. It is very painful guys. Ni uchungu sana. Ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. Ni uchungu, ni uchungu na ni uchungu. Imagine mwanaume amazee, yeye unamfanyia kila kitu, unamzalia mtoto, unamlelea, mtoto anakuwa mrembo. Huyu mtoto akimpata pesa ya saloon, kila kitu, pesa ya upkeep, ya mafuta, ni wewe mzazi ndio ulikuwa unamprovidea. Mwanaume ameona mtoto wako amerembeka, amemdanganyililia, amempatia mimba, badala hata atumie protection, ameshampea mimba, mtoto amepata mimba, amepata ujauzito. Hauna budi wewe kama mzazi utajiua kwa sababu mtoto wako amepata mimba. Utafanya nini? Una have tu kupeana mtoto wako hivyo tu kama takataka. Unapeana tu mtoto wako namna hiyo tu, kama chombo tu chenye ambacho hakina maana. Wakati dream ya kila mzazi ni mtoto asome, amalize shule, apate kazi, ajue worth yake. Ndio mwanaume mwenye anakuja ku propose marriage kwake ajue worth ya huyo mtoto. Lakini my friend, wewe mtoto wako hana worth yoyote. Mtoto wako ametaniwa kuwa worthless all of a sudden na mwanaume. So unapeana mtoto wako just like that. Nimeona paka wengine paka imagine mwanaume anakudanganya kwamba nataka nilete mahari kwenyu, mnapanga paka ile siku yenye wanakuja na watu wake. Imagine msichana unatafuta chakula, wazazi wanatafuta chakula ndio ili wasiaibishe. Alafu siku ya mwanaume kukuja, hata akuji na the real parent, akuji na the real people, anaenda anaokota tu watu huko kwa street wamsindikishe, wanakuja pale hata ndururu hawana. Na mahali pale unakuta my friend, umeita outside catering, wamepika, mziki iko pale, ati mtoto wenyu anakuja kuchukuliwa. Watu wa kanisa ya huko kwa kina mama ya msichana wameita watu marafiki, ati mtoto wao anatolewa kwa soko. Kumbe my friend ni mwanaume ni tapeli, mwanaume ni tapeli, tapeli ya mapenzi. Na mtoto wenyu haoni kwa sababu ako blinded na mapenzi. Anaenda anaanza kuteswa na mwanaume proper. Yeye ndiye analipa bills za nyumba, yeye ndiye anafanya kila kitu kwa nyumba, na mwanaume amekaa tu. Wewe mwanaume tu ni kuwatch tu ma movie na kuangalia angalianga tu wanawake na watoto kwa mtandao, wasichana wadogo wadogo kwa mtandao. Ni uchungu sana, ni uchungu. Mimi nikijaribu kuimagine ati mtu atakuja kunifanyia mtoto, my friend, inauma, inauma. My friend, unazaanga mtoto msichana hivi, yes, wasichana ni warembo, lakini unazaanga mtoto msichana hivi, unaanza tu kulia, unakuta tu uko na mtoto wako, mtoto wako anashindwa tu, baba yangu, mbona unakuanga na sad hivi? But una imagine mtoto wako chenye kinamngojea huko mbele, chenye kinamngojea huko mbele, ni uchungu sana. Hii ni kitu inafanyanga mpaka wale wanaume wenye ni real fathers wako na watoto wa wasichana. Hata ukitaka kucheat bibi yako, ukiimagine tu pia mtoto wako naye na grow atafanyiwa tu hivyo venye unataka kufanyia watoto wa watu, hata mwili inapoa, inapoa. Unakaa tu hivi unashindwa, Ni nini? Wewe unaamua tu kufocus na bibi yako. Kwa sababu my friend, this world is cooked. This world is cooked. Ukifunga macho hivi ukiimagine ati venye mtoto wako atafanyiwa na mwanaume mwenye tu ako huko tu anamngojea tu siku ifike. Inauma, inauma sana. Wakati wanawake wanatamani kuzaa watoto wasichana na sisi tunatamani kuzaa watoto vijana. Kwa sababu ni rahisi wewe mzazi kuletewa kesi za mtoto wako kijana amepachika mtoto wa wenyewe mimba huko. Ni rahisi wewe mzazi kuhandle kuliko kuhandle mtoto wako msichana ati amepachikwa mimba na mwanaume. Kwa sababu mtoto anapopachikwa hiyo mimba inabidi uletewe huyo mtoto kwa nyumba. Mtoto hiyo mimba inalelewa kwa nyumba yako, wewe ndio unamulisha, na atakapojifungua kila kitu wewe sasa inakuwa ni kama wewe uko na bibi mwingine kwa nyumba. Juu sasa itabidi sasa wewe mahitaji yote ya huyo mtoto wako ni wewe. Inauma sana. Inauma. Lakini kwa msichana unaona wakati kijana wako amepeana mimba, huyo msichana ni watoto hao ni watoto wawili wamepeana mimba. So itabidi wazazi wapambane na huyo mtoto wao huko hivyo, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kuja kuolewa na mtoto mdogo. Mtoto hana pesa, wataoana aje? So inabidi tu wazazi wapambane na mizigo zao. So ni jukumu letu sisi kama wazazi tuzungumze na watoto wetu. Wakati watoto wana grow, tunawakalisha chini. Unamwambia mtoto wangu, ukipata mimba utakuwa umenimaliza, utaniua, utaniua na stress. Lakini vijana wengi huku nje, wacha nikuambie, ni hunters. Wanaishi kama wanyama, kama simba. Hao wanajua tu mtoto msichana tu alizaliwa tu alalwangwe na yeye. Ana hunt watoto. Unakuta mwanaume anakupigia story, anakuambia vile amelala na watoto wa watu mavirgin karibu 100 ama 100 plus. Sasa mwenye ataoa huyu msichana atakuwa anaoa mwanamke mwenye already amebreakiwa virginity. Hiyo ni haramu bana, hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Na ndio kwa maana unakuta hizi relationship hata hazilast vizuri. Kipata mwanaume mlevi anawaza, anafikiria vitu, ana exaggerate vitu kama huyu Gabriel Ng'ang'a. Anaweza kunywa tu pombe na aanze tu kuimagine, kwa nini mimi bibi yangu nikimpata hakukuwa virgin? Anaanza tu kisirani kwa nyumba. Wewe unaongea na hata wewe ni malaya. Bibi anakuuliza mimi ni malaya, ni malaya na nani? Hapana. Kwa nini nikikupatana na wewe haukuwa virgin? Sasa hiyo ni pombe inamuongelesha ama ni bangi inamuongelesha. Ni uchungu sana. Guys, sometimes mimi kama Jackson nasikianga nikiwa na uchungu moyoni, lakini hii ni mambo yangu tu nafikiria. Watu wanasema Jackson, you are overthinking things which you need to stop. Ni sawa, ni sawa guys, ni sawa, but mimi ni mzazi, ninaelewa na inaniuma sana. Na ninaongeanga hivi ndio nyinyi pia wazazi wenye mnaniona na nyinyi wasichana wenye bado hamjaanza kukatiwa ama hamjapewa mimba, mjue ya kwamba this is what is waiting for you. Anyway, thank you so much guys for listening. Please let me hear your thoughts. Let me hear from you. Comment hapo hivyo. Usisahau kulike. Gonga tu your like hapo. Like the video. Subscribe if this is the first time. Na nitakuwa nawaletea more update about these news zenye na ambazo zina trend nchini Kenya. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Side chick wetu ampata na bibi kwa nyumba, sijui hata huyu tunamsaidiaje. Hii hata sija edit, sijaweka kamera, nataka tusome hivi venye iko exactly the way it is, venye imekuja tu saizi. Hey Joy, I am a single mom of one, age 7. I'm a businesswoman and I met a married man who I fell in love with and is treating me very well. This guy pays all my bills and also pays school fees for my kids. He's also a businessman. The wife got pregnant for the very first time na akaenda huko ushago, so she went home to deliver and take care of herself. I've been going to this man's house until the wife came and found me in this house and told the husband. When alinipata, me I lied to her, mimi ni mama fua, and she fell for it. I love this man so much na mimi sioni nikimwacha. Let Me tell you, huyo mama fua venye nilidanganya, that man paid me 8000 that day through M-Pesa. Since then, the wife has been calling me every weekend to do cleaning and washing. She says that I'm very clean and I'm easy to talk to. Nimeenda hapo sijui mara ngapi, but anytime naenda huko they are romantic with each other, which is making me very jealous when I'm seeing them around. Joy, please advise me. Mimi sijui kitu ya kufanya. I love this man so much, but because I'm here to do cleaning, mi siwezi kaa mbali na yeye, na also ananilipa 6 to 8K, saa zingine hata 10 without the wife's knowledge. Mimi udem anajua ati mimi nalipwa 600. I love the weekend money and I love this man very much. Uchungu ni mimi sijui hata kama nafanya kitu right. Mimi mwenyewe niko na nyumba yenye nimejenga na niko na hadi house help. Yet naenda huko kujifanya kama house help. Nifanyaje? Madam, madam. Oh. Sina kitu ya kusema. I don't even have anything to tell you. Like, ah, we endeni home. Sina kitu ya kusema.